Kikubwa Harmonize ni brother, wanasemaga mkubwa akusei. Ni brother, na nichukue nafasi hii pia kumwomba radhi kama kuna sehemu yoyote, engo yoyote nimemkwaza, kwa sababu the end of the day ni life, right? Kila mtu anajitafutia riziki, kila mtu anahitaji kuangalia engo yake ya maisha yake mengine. Wote ni vijana na namtake as brother kwa sababu amenitoa mbali. Huenda bila Harmonize mimi leo nisingefikia hapa, so I love him na watu wanajua kwamba namkubali sana, ni bro, so thank you so much popote alipo. Kama kuna chochote nimemkwaza, I'm so sorry my brother, kwa sababu ni nimefuata mkondo na kila kitu kimekaa sawa. Ni sawa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Na mazungumzo yalikuwaje kati yenu BASATA pamoja na uongozi wa Konde Gang?
Mazungumzo ni tumelifikisha tulilolifikisha kwa sababu halikuwa sawa. Yeah, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ameliweka sawa. Yeah.
Sawa, Ibra, ulifika hapa BASATA mara mbili kwa siku tofauti, kukawa na vikao vikaendelea, lakini baadaye pia uongozi wa Konde Gang ulifika nao ukasikilizwa. Baada ya pale tukaambiwa kwamba mambo yanaenda sawa na kila kitu kikaenda sawa. Tuliona pia hata Harmonize alichapisha kwamba vitu vimeenda poa na anakubless kwenye kazi zako za muziki, lakini surprise leo tulijua mambo yameisha, tunaona tena hapa. Labda kitu gani kilisalia kwenye kumalizana kwenye labda mambo ya kisheria na nini?
Kilichosalia ni usuluhisho mzuri na nashukuru Mwenyezi Mungu hapa tumeshakaa sawa, kwa bado baadhi ya vitu vyangu kama madigito madigito na vitu vingine vidogo vidogo nadhani tutavisota hapo mbele. Yeah, sawa kumshukuru Mwenyezi
Na wanasemaje kama walezi wenu BASATA kuhusiana na hivyo vitu vyako?
Ndio maana tulikuwa kuna makubaliano hapo ndani. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atabless vitu vitakaa sawa, lakini kikubwa ni kuishukuru BASATA kwa sababu sidhani kama lingekuwa liko tofauti na hapa lingekuwa sawa kama ambavyo liko. So yeah.
Akaunti zako za mitandao ya kijamii ushakabidhiwa au ndo bado zipo kwenye process?
Nishakabidhiwa vitu vyangu baadhi, kwa sababu vingine vinachukua muda mrefu kidogo kwenye process, kwa wanamalizia malizia. Inshallah mashabiki zangu wakae tayari kwa kuenjoy muziki mzuri tu.
Anaendelea Ibra, mliwahi kuwasiliana kwenye kipindi cha katikati?
Bana, shukrani sana.
Ibra.
Ibra wa Konde Gang zamani, lakini sasa hivi
Chizi mbeba lawama.
wenyewe ndio huyu, na hivyo ameingia kwenye gari yake na tayari kuondoka hapa BASATA.
Baba.
Kusema kuna vitu kwa ajili ya kumalizia.
Sawa bwana, huyu ni Ibra ambaye ametoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa ajili ya kukamilisha bwana swala lake la Konde Gang na official sasa ni rasmi, Ibra atakuwa msanii anayejitegemea.
Umeona jinsi ambavyo mmekuja Ibra na wewe umekuja kama uongozi wa Konde Gang, nini ambacho kilikuwa kinaendelea
Tulikuwa tuna finalize tu kama mnavyojua, Ibra alitamani kuwa msanii huru, lakini kikawaida kama kuna mikataba lazima vitu vijadiliwe, process ifuatwe, makubaliano yafikiwe, then kama kila mtu anashika njia yake, kila mtu anashika njia yake.
na mmefikia wapi kwenye makubaliano hapa BASATA?
Kwenye makubaliano yetu tulipofikia ni kwamba he is now an independent artist. Kwa maana gani? Sasa yuko huru kufanya shughuli zake za sanaa kama msanii ambaye ni independent, hayuko tena chini ya lebo, hatokuwa tena chini ya Konde Gang, na anaweza akafanya biashara kama Ibra, lakini sio kama msanii ambaye anatokea Konde Gang.
Na vipi kuhusiana na akaunti zake za kwenye mitandao ya kijamii, mmeziachilia au bado mnazo nyinyi?
Akaunti zake za mitandao.